Ni kwa nini maswali yanaulizwa kwenye usahili? Kwa nini tunaulizwa maswali kwenye interviews? Unajua kuna watu wanatamani akienda kuomba mahala kazi apate tu pap, ameshapata hiyo kazi. Yaani akifikia ule mlolongo wa interview bwana, kuna interview ya kwanza, kuna interview ya pili, kuna hivi unakwenda unarudi, kwake anaona ni namna fulani ya zoezi zito sana. Sasa ni lazima uelewe kwamba kwa nini maswali yanaulizwa katika interview. Mambo ambayo waajiri wanapenda kutoka kwako kwenye mambo ya interview na kinachofanya ulize maswali yako mambo ya msingi matatu. Jambo la kwanza, wanahitaji kupata taarifa kutoka kwako. Usahihi wa taarifa ambazo umewapatia. Wewe umetuma application zako pale, umepeleka vyeti vyako pale na mambo mengine mengi umeeleza mle ndani. Wanataka kupima kile ambacho umekieleza kule na ambacho unakifahamu wewe, vinaoana, vinaendana. Kwa hivyo maswali mengi ambayo atakuwa anakuuliza yanahusiana na hiyo. Wewe umesema kweli wewe ni mtu wa IT, na maswali anayokuuliza ni maswali anataka kuprove kwamba kweli kama IT personnel si lazima katika mazingira ya kawaida utakuwa unafahamu vitu ABC. Kwa hivyo anataka kupata usahihi wa taarifa kutoka kwako kulingana na vile ambavyo wewe umejionyesha kwamba uko ni mtu wa namna hiyo. Eneo la pili, wanataka kujua uwezo wako wa kufikiri. Ofisini unakuja kushughulika na changamoto, kutafuta majibu ya changamoto ambazo mtu anajaribu kutoa huduma kwa watu. Unajua kutoa huduma ni kujibu majibu, kujibu maswali ya watu. Kwa hivyo anatafuta mtu ambaye anaweza akafikiri vizuri. Unapokuja ofisini mambo ni mengi, lakini hayo mambo yanataka pia majibu wakati huo huo. Sasa kama ni mtu ambaye ni mzito katika kufikiri ama kutoa maamuzi, hakuna mwajiri ambaye anapenda mtu namna hiyo. Kupitia interview, namna ambavyo anakuuliza maswali, the way unavyo respond, mtu anajua kwamba huyu katika hali ya kawaida ni mzito katika hali ya kufikiri, huyu katika hali ya kawaida ni mzito katika kufanya maamuzi. Kwa hivyo ni vitu vya msingi ambavyo unatakiwa ufahamu hata unapokuwa unajitetea, unapokuwa unajaribu kujibu hoja, ujibu ukiwa na hiyo picha ndani ya akili yako kwamba hapa kinachotafutwa ni uwezo wangu wa kufikiri, uwezo wangu wa mawasiliano, nikafikiri jambo ndani ya muda mfupi na nikatoa majibu. Ndivyo ambavyo yanakwenda kufanyika katika eneo la kazi. Lakini kitu kingine ni kujua competence yako, kujua ule ubora wako wewe. Umeji-expose kwamba wewe ni mhasibu, wewe ni engineer na vitu vya namna hiyo. Sasa nataka kujua ubora wako katika eneo hilo. Kwa hivyo ni vizuri unapokuwa unajibu hayo maswali ukaonyesha ubora kwa maeneo ambayo umeshawahi kufanyia kazi katika ubora huo. Kama umeshawahi kuwa mwajiriwa, umefanya kazi eneo A, eneo B, eneo C, onyesha ubora ambao ulionyesha kule na achievement ambayo ulipata. Ikiwezekana mwambie nilikuwa mahala fulani nikakuta kampuni katika hali hii, nikaisaidia kampuni kwenda katika level hii, au nilikuta kuna mgogoro huu nikasaidia kumaliza, nikasaidia kwenda katika hatua hii. Onyesha ubora wako katika eneo ambalo umekuwa unafanyia kazi. Ni vitu ambavyo waajiri wanavitafuta kutoka kwako, na mwisho wa siku ukiweza kuwa mtu wa namna hiyo itakusaidia sana kuweza kupata kazi katika mazingira ya urahisi sana. Mambo hayo matatu ukiyazingatia unapotengeneza CV yako, unapoingia kwenye interview, yatakusaidia sana kwenda katika hatua nyingine nzuri ya kupata ajira. Endelea kufuatilia na tujifunze pamoja kupitia mitandao wa Facebook, Instagram na YouTube. Na unapokuwa YouTube, tafadhali subscribe ili usipitwe kwa video zetu zingine zinazofuata. The world is open, look closely.